Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nanyi kuwaletea makala na masomo mbalimbali yanayohusu nyota na maisha na maumbile kwa ujumla. Nitumie fursa hii kukukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusu nyota na maumbile. Na leo tutaichambua nyota ya punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Kwa kuanzia, naomba nikukumbushe kuwa wewe ndugu mfuatiliaji na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, nikukaribishe karibu sana katika masomo yetu. Kwa kuanzia, ninaomba nikueleze na kukufahamisha kuwa binadamu anao uwezo wa kumiliki nyota zaidi ya moja. Binadamu anao uwezo wa kumiliki nyota kupitia tarehe yake ya kuzaliwa. Binadamu ana uwezo wa kumiliki nyota kupitia herufi ya kwanza ya jina lake. Binadamu ana uwezo wa kumiliki nyota kupitia uzao wake. Binadamu anaweza kumiliki nyota kupitia muunganiko wa majina yake na wazazi wake. Hivyo basi ni vyema zaidi ukatumia nafasi hii kupata elimu hii ya awali, lakini kama una mashaka zaidi na unahitaji elimu ya ndani zaidi kuhusu nyota na maumbile, ni vyema ukamtafuta mhusika na mtaalamu wa masuala haya ili akushughulikie masuala yako. Nikukaribishe katika somo letu la leo, tukitazama nyota ya punda ambayo ndiyo nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Nyota hii inafahamika pia kwa jina la Aries kwa lugha ya Kiingereza, lakini vile vile inafahamika kwa jina la Alhamal kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ya punda ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 4. Waliozaliwa hapa kwenye tarehe hizi na katikati, basi moja kwa moja wanayo haki ya kumiliki nyota ya punda. Lakini vile vile kwa wale wanaomiliki herufi A, herufi M na herufi Y mwanzoni mwa majina yao, nao wanayo haki ya kumiliki nyota hii ya punda kwenye maisha yao. Nyota hii ya punda asili yake ni moto, ipo kwenye kundi la nyota zenye asili ya moto. Na kikawaida watu wenye nyota hii ya punda ni watu ambao wanaopenda kuwa wa kwanza kwenye kila jambo, ni watu wenye ushindani, ni watu ambao hawaogopi kuwa mfano katika jambo lolote. Watu wenye nyota ya punda ni watu wenye uthubutu, ni watu wasioogopa kujaribu, ni watu wasioogopa kufanya jambo lolote. Watu hawa mara nyingi hawakati tamaa, na wengi wao huwa majasiri kiasi ambacho inapelekea kufanikiwa kwenye maisha yao katika nyanja tofauti tofauti. Watu wenye nyota ya punda ni watu wenye kujali, wanajali kupita maelezo, lakini ni watu ambao hawawezi kubembeleza. Usitegemee ukapata kupembejewa au kubembelezwa na mtu mwenye nyota ya punda. Kama upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mwenye nyota ya punda, usitegemee ukadeka kwake au ukaleta mapozi ili akubembeleze. Hii itakuwa imekula kwako na utamchukia katika hilo, lakini kiuhalisia ndivyo alivyo, ndivyo nyota yake ilivyo. Watu wenye nyota ya punda tunawashauri kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na watu wenye nyota ya mizani, watu wenye nyota ya mapacha au watu wenye nyota ya ndoo. Hizi ndio nyota sahihi sana kuingia nazo kwenye mahusiano na ndoa. Watu wenye nyota ya punda wanamiliki siku mbili za bahati. Watu hawa siku yao ya bahati ni siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi, lakini zaidi zaidi ni siku ya Jumanne. Tunawashauri watu wenye nyota ya punda kutumia rangi nyekundu katika mfumo wa maisha yao. Wahakikishe kuwa katika maisha yao rangi nyekundu wanaipa kipaumbele na inatawala maisha yao. Zisipite siku mbili au siku tatu bila kuvaa kitu chekundu chochote kwenye mwili wako. Utakuwa unajijengea nguvu ya kinyota na kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi. Watu wenye nyota ya punda wanapaswa kutumia pete yenye kito cha almasi, wanapaswa kutumia pete yenye kito cha quartz, wanafaa kutumia pete yenye kito cha topaz. Hivi ndiyo vito bora zaidi vitatu vikuu ambavyo wanaweza kutumia na vikawapa mafanikio makubwa kwenye maisha yao. Namba yao ya bahati ni namba 9. Ikiwa watafanya mambo yao na kuyapangilia katika namba 9, basi ni rahisi kupata mafanikio. Watu wenye nyota ya punda, rangi ambayo inawapa nguvu katika masuala ya kipato na uchumi ni rangi ya kijani kibichi. Na rangi ambayo inawapa nguvu katika swala zima la mapenzi na mvuto kwenye jamii ni rangi ya kijani. Watu wenye nyota ya punda wanapaswa kuwa makini sana na namna gani ambavyo wanatumia nguvu kwenye maisha yao, namna gani ambavyo Wanapaswa kubalance nguvu na akili ili kuweza kupata mzani sawa kufikia malengo yao. Watu wenye nyota ya punda wanatakiwa kupunguza haraka kwenye majambo yao. Haya ndiyo mambo ambayo kwa asilimia kubwa huwa yanawatia matatizoni. Watu wenye nyota ya punda wamepewa karama na kipaji cha kuwa na hisia kali. Watu hawa wana hisia zenye ukweli na hisia kali zaidi. Watu hawa wamepewa pia nguvu ya uwezo wa kutafsiri mambo na ikibidi hata kutafsiri ndoto. Mara nyingi mambo wanayoyawaza watu wenye nyota ya punda basi hutokea kweli. Na katika baadhi ya tabia za kimapenzi na kimaumbile, watu wenye nyota ya punda ni watu wakali lakini wachangamfu wenye hisia za juu. Ni watu wanaojua kujieleza kupita maelezo. Lakini sifa yao kubwa ni watu ambao hawana subira, uvumilivu kwao ni mdogo. Watu hawa wanapenda kufanya vitu kwa haraka sana. Katika swala zima la mapenzi, hawa ni watu ambao wenye mapenzi ya ndani kabisa, wenye yale mahaba mazito. Ijapokuwa si watu ambao wanakupa nafasi wewe kama mpenzi katika kumpa ushauri na kadhalika. Ni watu wasiokubali kushindwa katika mapenzi. Ni watu ambao wanaotaka maisha mazuri na furaha tu itawale kwenye mapenzi yao. Watu hawa ni rahisi sana kuingia kwenye mtego ikiwa utawaekea mapenzi mbele. Ni rahisi sana kumshawishi mtu mwenye nyota ya punda kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ikiwa utakuwa mtaalamu wa mitego. Ni watu rahisi sana kuwaamini wapenzi wao bila kujali kwamba kuna nini kilichojificha ndani yake. Ni watu wenye mihemko ya kimwili ya haraka. Ni watu wenye matamanio na misukumo ya kiwenda wazimu katika swala zima la matamanio ya kimwili, kiasi ambacho muda mwingine huonekana kama wapumbavu fulani kutokana na hii hali yao. Watu hawa wako tayari kufanya lolote alimradi tu wamependa na mapenzi yao yamefika mwisho. Wako tayari hata kumuua mtu. Tukitazama upande wa kazi, watu wenye nyota ya punda ni rahisi sana kufanikiwa kwenye kazi za uongozi, ualimu, kazi za utafiti wa kisayansi, kazi za kilimo, kazi za ujenzi, kazi za jeshi, kazi za usafirishaji, kazi za utalii, kazi za uokoaji, masuala ya michezo, masuala ya fedha, maduka ya madawa. Hizi ndiyo kazi ambazo zinawafaa na ni rahisi sana wao kupata mafanikio. Kama haupo kwenye mfumo wa kazi hizi na wewe unamiliki nyota ya punda, tunakushauri kwenye mfumo wa maisha yako usikose kuvaa pete inayoendana na nyota yako kwenye kidole chako. Hii itakusaidia kuleta balance na mvutano mzuri kati yako na hiyo kazi unayofanya. Watu wenye nyota ya punda mara nyingi husumbuliwa na magonjwa ya kichwa, macho. Kuna nyakati huwa wanapitia hali ya kuzimia, chunusi kutawala usoni. Watu wenye nyota ya punda matatizo yao huwa yanaanzia kichwani. Katika upande wa vyakula, vyakula ambavyo vinawapa nguvu zaidi kinyota ni tunda la nanasi, viungo vyenye asili ya kuwasha, pilipili mtama, tangawizi pamoja na pilipili yenyewe. Lakini vile vile mboga yao mara kwa mara ipikwe na vitunguu vingi. Ni vyema zaidi watu wenye nyota hii ya punda wasikose walau nyama ya mbuzi katika mfumo wao wa maisha yao katika wiki. Walau upate japo nyama ya mbuzi katika siku moja ya wiki, na itapendeza zaidi kama itakuwa siku ya Jumanne mchana au siku ya Jumamosi. Watu wenye nyota ya punda wanapaswa kutumia kisti kama fusho la nyota yao, na fusho hili walichome katika siku ya Jumanne kuanzia saa 1 asubuhi pamoja na mchana wa Jumanne kuanzia saa 7 mpaka saa 8. Asante, nikukaribishe katika masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.